William Ruto. Ruto, mzee uko na kibarua. Uko na kibarua, I can tell you. Someone misled you or you miscalculated. Ukaassemble a team yenye ulifukuza kutoka kwa serikali yako, ukawaweka wote pamoja. Nikuhesabie: Gachagua, Muturi, Nyoro, Mithika na viongozi wengine unawajua wote. Kuna wenye walikufanyia kampeni kwa UDA, ukafukuza kina Machogu, ukadanganyika na vijana kina Osoro, kina Chafet na wengine, ukaribu. Hii akili yote imekusanyana, imejileta pamoja, imegang against you. Kuna watu wengi sana hapa hawakupata nafasi kwa serikali yako, wenye wanakuelewa vizuri kuliko mtu mwingine. Ndio hawa wanakuangaisha saa hii, wanakuangaisha, huwezi lala. Pili, timu yenye uko nayo kwa serikali yako, hiyo ndio ukweli wa mambo. Wengi ni watu wa Raila Amolo Odinga. Hao jamaa kina Mbadi, kina Oparanya, kina Joho, kina Wandayi hawakuwa na ajenda yako, ndio wamekuja kudine na wewe. So ndio sababu waoni hapo waking'ang'ana. Acha nikwambie reality, na hii ndio watu wengi hawezi kuambia. Unaona venye John Mbadi anahangaika, yeye na Opiyo Wandayi wanahangaika kuambia Wajaka ama watu wao kwa ground, karibu kulia, wanaongea mpaka wanakuwa karibu kutoa machozi. Eti kiongozi mahali baba alituacha sisi ni kwa William Ruto, hakuna kura ya Mjaluo hata mmoja itaenda nje. Sasa na wanaongelesha Wajaluo, si waongee pole pole, waseme Wajaluo wote watakuwa kwa Ruto. Simple as that. Hiyo ishara ya wanatoa sauti wakihangaika karibu kulia ni kumaanisha intelligence yao inawaambia Ruto hatapata uungwaji mkono kutoka Ujaluoni, yani kura nyingi hazitaingia kwa Ruto. That's why unaona Opiyo Wandayi na Mbadi wana struggle kupeana, kuconvince their fellow Luos to vote for you. Kumaanisha hapo kuna kibarua. Huyu jamaa anaitwa Oparanya. Hakuna siku nimeona ana campaign eti Ruto apewe second term. Hakuna. Joho ako na energy. Sasa kuna watu hapo wataanza kucomment, si unajua hao ni ma-CS, ni kama wewe uelewi katiba. Nini hapo unasema? Hakuna katiba inaheshimiwa. Kuna waheshimiwa wengine na wajua hapo ma-CS akina Ruku. Ruku si ni CS. By election ikifanyika hapa si Ruku alikuwa anafanya campaign? Kwani Ruku ako tofauti na Wandayi, ako tofauti na Mbadi, ako tofauti na Oparanya? So hao wameogopa. Kitu ingine, watu wengi wanaogopa kutaja jina Ruto. Mawaziri wako wanaogopa kutaja jina Ruto kwa ground because they fear resistance. The same thing ilifanyika kwa Kimani Ichung'wah. Same thing ilifanyika kwa Alice Ng'ang'a. Wanaogopa venye Kimani Ichung'wah amepigiwa kelele na mimi nikienda kuongea mambo ya Ruto sitapigiwa kelele. That is, hiyo ni ishara ya kuonyesha you are going to lose elections 2027. You don't have foot soldiers to convince people on the ground. Nimekuambia na mimi nakuambia, nimefanya uchunguzi. Ruto, you are going to lose presidency 2027. Watch this, wait for the next episode. William Ruto, nataka nikuambie ukweli mzee. Be very, very attentive na unisikize sana kwa makini. William Ruto, uliona Kimani Ichung'wah akipigiwa makelele the Kiambu trip yenye ulienda pale kwa mkutano yako. Ukaona Alice Ng'ang'a akipigiwa kelele mbele yako Kiambu. Kuna viongozi wengi wengine politicians wenye wako aligned kwa kambi yako walipigiwa makelele.
Alikuwa anapigiwa kelele si Kimani Ichung'wah. Yule alikuwa anapigiwa kelele ni wewe. Kaeni ukijua. Let nobody cheat you. Eti ni wanasiasa wa Kiambu ama wa Mount Kenya walikuwa wanapigiwa makelele. Reason ya hawa wajamaa kupigiwa kelele wote ni sababu they are associated with you. Kuna ile element that huyu ni president ndio ililimit watu kutokuongelelea wewe. So if you are a keen politician, an intelligent one with a lot of wisdom in politics, you can easily confirm huyu ni Mkikuyu anaitwa Kimani Ichung'wah. Ametengenezea, amefanyia watu kazi. By the way, Kimani Ichung'wah amefanya kazi kwa wananchi. Barabara zimejengwa kwao vizuri sana, stima imewekwa. Hiyo ndio reality. Ile sababu kuu muhimu wao kupigiwa makelele ni sababu wameassociate themselves with you. Mount Kenya people are decided they don't want you. Hata utengeneze barabara kule, ulete projects pale, uinue wale watu mara 20 na jamii zingine. Kikuyus, once they have decided, Mount Kenya people, once they have decided, they will not even consider ile kiti yenye wamepewa ya deputy president. They will floor you down. So stop giving yourself confidence eti hapa anajua venye hakuna kitu unajua kulingana na watu wa Mount Kenya. Walikuponyoka, kubali, songa mbele. Unajua ile the narrative yenye iko available as I'm speaking to you. You are trying to balance now, nilitoka Ujaluoni, niko na Rift Valley, so let me get part of Mount Kenya. They are here. They can be even in the comment section. They can even communicate in the comment section. You are wasting time to Mount Kenya. The moment Uhuru, Gachagua will sit together, Kindiki will do zero, zero to drive any vote. Sasa unaona Kimani anakataliwa, anakataliwa kwao nyumbani, eti hata kura zake ni shida. Kama Kimani hawezi leta kura zake kama mbunge, wewe utapata haja ni ya third party. So mambo ya Mount Kenya, hiyo story ilifungwa kitambo. I know you want to create what we call a political perception that you are loved. Sasa acha nikuulize, uliona the love yenye ilitoka kwa watu for Wamatangi, governor wa Kiambu? Uliona alishangiliwa from the start of his speech. Actually, wakati ulimtaja eti Kimani Wamatangi, the moment you mentioned governor Kiambu, watu walianza vigeregere, shangwe, vivijo kila mahali, mpaka alipoanza speech, mpaka akatamatisha, mpaka akaenda ahead kuintroduce staff yake, speaker, deputy speaker, ma MCA wenye walikuwa pale, watu wakishangilia. Ile ndio nakwambia the true, and even you can project Kimani Wamatangi, and actually governor Wamatangi atachaguliwa tena. There is every indication in that. Ruto, Kithure Kindiki ako na kibarua, lakini najua ukiamua kumbakisha abaki Mount Kenya, that is a lost card. And if you consider Mjaluo kwa deputy president position, unyang'anye Kindiki, kura za Mount Kenya stand 6 million kikapu moja. Even if you leave again Kindiki as your deputy president, he will drive less votes than what the Luos can do. Three, if you consider Gladys Wanga for deputy president position, I can say it here and you will confirm, Coast people feel Joho could be the best deputy president for William Ruto come 2027, even if Joho will not drive anything to make you the second term president, right? So if Coast people hawatapata hii opportunity, bado kubali kuwa Joho might end up joining Sifuna.
Uko na kibarua mzee, hata kwa nyumba yako hiyo unasema broad based government na UDA, kuna kazi, kuna kazi. Kiti utaionea view sasa. One term is inevitable. Gachagua remains the kingpin, Uhuru Kenyatta being the main politician, main leader who is respectable in Mount Kenya. And remember, united opposition is the one to take presidency. Wait and see, you messed yourself.